Miaka tuliyofanya uhalifu ni mingi kushinda tulioishi. Hicho ndio kitu kikubwa tutamwambia gavana. Cha msingi kazi ndio tutataka. Sawa.
Kwa kazi yetu kukata watu na kuwapigia mapanga, lakini hiyo yote hakuwa tuwaifanya sababu ya ukosefu wa ajira na uongozi mbaya ulioko Mombasa.
Hatuogopi. Hatuogopi. Yaani ni heri watutafutie kitu cha kufanya tufanye kuliko wale wanapotuweka hivi twazidi kupotea, na kila tukizika twasikia uchungu. Kila tukizika twasikia uchungu kama vijana wa Kiislamu.
Kuna message naona watu wanaongea kuhusu mambo ya miraa, mambo ya mogoka, sawa. Twataka nyinyi wazee mlivyokuwa mnasimama mnaongea, ongeeni kuhusu pia vijana waandikwe kazi county, waandikwe kazi kwenye kampuni zote hizi za Mombasa ambazo ziko hapa. Na kama ni miraa ilianza kutoka mababu zetu, mababa zetu, so miraa inaliwa kila siku na miraa itazidi kuliwa. Sawa? Tunakula miraa, tutaendelea kula hiyo miraa. Cause ukiangalia pia hakuna kazi, vijana hawana kazi. Sawa? Simameni na vijana wapate kazi kwanza. Sisi twataka nyinyi wazee viongozi muwapatie vijana kazi. Sawa? Alafu muongee mambo mengine. Si mwasimama sababu ya miraa, sababu ya mgoka, hiyo hakuna kitu inatusaidia. Kama ni miraa, nakwambia mzee wangu, umri wetu na baba zetu na babu zetu, miraa ilikuwa watu wanakula Mombasa. Kwa hivyo wacha tu watu waendelee.
Kwa hivyo sheria ikaweka njia ambazo ni mubaha, aweza kuzitumia Muislamu katika kupata riziki yake, na kama nilivyotaja ni nyingi. Mimi nashangaa leo waweza kumwona mtoto wa Kiislamu hana shughuli ya kufanya, kwa sababu hana shughuli ya kufanya, na kuna baadhi ya watu watetea ni kuwa iwatumia uraibu. Mbona bwana wewe wavuta bangi? Sina kazi. Mashaallah. Mimi nawaambia ni kitu kimoja vijana, na nahusu zaidi katika huu mji tunaoishi wa Mombasa. Ikiwa wewe huna kazi ya kufanya, njoo hapa msikitini kwetu tukusomeshe. Njoo hapa msikitini ukae usome. Jioni nenda zenu kwenu ukalale. Ikiwa huna kazi ya kufanya, waishi Mombasa, msikiti wetu uko wazi, njoo usome, kaa tafuta ilmu. Haiwezekani ukatuambia kuwa sina kazi basi navuta bangi. Kuna mambo mazuri waweza kuyafanya mingi tu, mingi. Na kama una hasira sana, una kazi, takupa msahafu uhifadhi. Ile hasira yako wewe onyesha ghera, chukua Qur'an hifadhi mwanzo mpaka mwisho. Si kazi ile, si huna kazi wasema, kisha utaona Allah atakufungulia kazi ama kufungulia. Chukua Qur'an soma, hifadhi. Ukihifadhi vizuri kabisa, usome vizuri, tutakutafutia mali tukufungulie sehemu usomeshe. Si kazi hiyo tena, kazi nzuri. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Hatuambieni tena mna kazi ndio mafuta bangi, ama sina kazi ndio nala marungi. Haingii akilini, wallahi maneno haingii akilini kabisa. Eti kwa kuwa mtu hana kazi enda kula marungi, hana kazi enda kuvuta bangi, hana kazi enda kuvuta unga. Tuna kazi nyingi hapa za kuhifadhisha Qur'ani. Njoo tahifadhi, njoo hifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza Qur'an anza na al-arba'un an-nawawiyya, hifadhi, fanya bidii. Si kazi, sio huna kazi ya kufanya, njoo ukae usome. Allah ametufungulia njia nyingi za kutafuta riziki, alhamdulillah. Shida iko mahali pamoja, sisi twachagua kitu cha kufanya. Yani bimaana kazi fulani au na nitafanya kazi ile mimi bwana, nitaonekana mimi mshamba kama wanavyozungumza watu wetu. Ila kwetu ndio utapata mtu hakusoma atakayekuwa ofisini aweke na kompyuta afanye kazi na kusoma. Ila hapa kwetu hakuna makazi bwana, nyinyi mwatakaje? Yani hivyo watarajia serikali ichukue kila mtoto sasa wewe kazi yako hii, wewe kazi yako hii. Ardhi ya Allah pana ya akhi.
Kuna njia nyingi za kupata riziki, alhamdulillah. Usichague maadamu ile njia ya kutafuta riziki ni ya halali, fanya. Usitarajie wewe kusoma masomo fulani kisha wataka kumngoa mtu fulani ambaye masomo yale ameyasomea, kazi ile ameisomea, uje uwekwe wewe kutoka maskani ufanye mkurugenzi wa poti. Ndio fikra zetu hizo. Poti kwa hapa bwana, si usome. Ukishasoma vizuri alhamdulillah, basi sema. Kwani wako ndugu zetu wangapi wafanya kazi? Alafu hakuna raha kama mtu kuwa bosi wa nafsi yake, fanya kazi yake mwenyewe alhamdulillah. Hata kama wapata kitu kidogo tu cha kukusukuma wewe maisha yako, alhamdulillah, halalan tayyiban, Allah atakubarikia. Msitizame tizame watu, yule ana gari kubwa, yule ana nyumba kubwa. Undhuru ila man huwa asfala minkum, mtizame aliko chini. Kwa hivyo Allah ametufungulia njia nyingi za kutafuta riziki. Mimi nilikuwa na sahibi yangu moja, namjua mpaka leo, yuko hai. Alimaliza shule form 4, kiasi cha kusubiri aingie chuo kikuu alikuwa hana kazi, kama hivyo wanasema hana kazi. Akafungua biashara ya kuuza mihogo. Ile biashara ya kuuza mihogo barabarani, kaweka karai lake na benchi pale, akawa yuauza mihogo, mihogo tu kila siku. Lakini watu mtaani hawajui kama yeye auza mihogo, hawajui. Wanasema yeye toka mtaa mbali. Ananiambia mimi nauza mihogo, ikifika jioni naingia mtaani, hakuna mtu yajua, nishapata pesa zangu nasitia mfukoni, naingia mtaani tu. Kuna kijana amekaa pale mtaani, rafiki yake, kila siku akimwona muomba shilingi 50, kila siku akimwona, vipi nisaidie basi na sijui ita lugha yao ita nini, finyo sijui nini, ha? Kuna lugha yaitwa ya mtaani, mbona sema tu finje, finje, nipe finje. Ha. Yeye wampa sahibi yake. Asema siku moja nikamwambia, ndugu yangu, mbona udhalilike kila siku nipe nipe? Mimi nataka nikuchukue kesho twende pamoja kibaruani, kisha tutagawanya nusu kwa nusu kile utakachokipata. Yule bwana, kazi gani? Amwambia mimi nauza mihogo stage fulani, usubuhi naenda kununua mihogo sokoni, naenda pale na katakata nauza, kuna stage ya basi mahali fulani nauza. Wallahi, ananiambia yule kijana, anambia wewe mjinga nini wewe, kazi za kishamba shamba atakuletea mimi? Yule kijana asema, namwambia kazi za kishamba ndo kila siku shilingi 50 ya waila, kila siku aje kuniomba. Hebu sasa wewe fikiria, huyu atakaandikwa meneja poti, huyu hajasoma, hana chochote, hataki kuuza mihogo, aona zile kazi za kishamba. Najua hampendi kuambiwa hivyo, eh? Hampendi kuambiwa hivyo, si ndio ukweli? Nenda pale barabarani pale, utawakuta watu wanunua tomato pale zatiwa 5 sijui 6, kisha zatiwa kwenye neti. Mimi na wewe tutapita na magari pale, wamuonea huruma yule mtu, lile jasho linalomkatika pale, bei gani? Shilingi 100 wanunua, sio? Akiondoka pale kwa siku ameuza mrundu ule wa tomato kama 20 30, ameuza, atoka na pesa zake halalan tayyiban. Mimi nataka kuuliza swali, mshamuona hata siku moja mtoto wetu akisimama pale akiuza ile kitu? Hebu niambieni wazee hapa mko mkaa hapa, kama mimi nakosea niambieni. Yuko mtoto wetu mmoja yuko pale barabara ile wauza, mshaona? Mtu aona? Alafu sisi mashehe tuache maneno ya kiongo kuzungumza mbele ya watu, kuambia kuwa watoto kwa vile hawana kazi ndio wala marungi. Si kwa sababu hawana kazi, na kwani ile marungi bure? Watoto hawana kazi ndio wadunga watu visu. Basi kazi kubwa hiyo, kazi ya kudunga watu visu. Wewe una kazi ndogo hiyo? Yataka ujabari mkubwa sana na ukatili, kwa sababu hawana kazi washika watu kabari. Ile kazi ya kushika kabari ngumu Manake akishikwa atatiwa mboko, atauawa pale, afanya kazi ngumu. Sasa kama ana nguvu za kushika kabari, angepewa eka moja ya lime. Naambia ni kweli, wallahi alazim, ukivuka hivi Kwale kule wapi, waweza kwenda kukodisha ardhi kwa mwaka ukalipa shilingi 5,000 tu. Ardhi wataka ardhi kulima hii hapa shilingi 5,000 kwa mwaka, mwaka mzima shilingi 5,000, eka moja yopewa. Kaa lima mahindi pale, kuna mvua zaje. Wewe una nguvu za kushika watu kabari? Ikiwa fanya hivi sasa, fanya hivi, lima, chukua jembe lima, si kazi ile. Ah, kazi bwana, kazi gani nitafanya mimi kazi ile? Basi we tajiri. Mbona tutaki kuwa wakweli na nafsi zetu? Tuambieni vijana ukweli, msikae kae nyumbani tu ukasema kuwa huna kazi. Na tena tuwaambia tena, msikae maskani kwa kuwa hamna kazi, njooni msikitini msome. Wakaa ndugu yangu Muislamu tu bure bure hivi hivi, akhi, njoo msikitini hapa, kaa soma, utasomeshwa. Wallahu almusta'an. Hili jambo kwa kweli la kera wallahi. Waona ndugu zako, tuwaombea sana dua, si atuwadharau, la wallah, tuombeni sana Allah tuongoze sote, lakini atia uchungu wa muona ndugu yako amekaa avuta madude aeleweki, maskini. Wengine wamekuwa wenda wazimu, wengine afya zao ovyo kabisa. Ye mwenyewe chembelecho mnavyosema hana kazi, enda kula mogoka mpaka ashikwa na kensa. Wewe wajua kensa bei yake kuitibu ngapi? Wajua bei yake kuitibu? Wewe si ndo wafa tu. Utapata wapi matibabu ya kensa wewe? Unakwenda kutafuta mjidude ukaila ikakutia maradhi ya kensa. Sasa waambiwa matibabu yako wewe yahitaji milioni kadhaa. Ewe unakwenda kujitafutia balaa ambayo hukuyamkia hukuilalia. Kwa nini? Lesh. Allah amekuumba binadamu alhamdulillah, na afya yako amekuneemesha. Ikiwa alhamdulillah una pesa waweza kununua mongoka, na kuomba nenda kanunue mchicha. Kanunue mchicha, alafu tafuta nazi, pika mchicha wa nazi, utastarehe kweli. Kaa saa 8 si watu wala mongoka, wewe ndio unajisufuria lako kwa design tena, waje na jisufuria lako hapo hapo maskani unapokaa kula magoka sijui nani, wewe ndio unajisufuria lako, ambie jamaa kuweni na akili nyinyi. Kule ni mchicha huu, mchicha wa nazi, kula mpaka umalize, utadhurika. Si kula mboga pia. Qala hafidhahu Allah ta'ala. Turudi hapo.